Nikiwa mwanamke anaenda.
Umeoa ngapi?
Watano.
Watano.
Mm.
Umejaribu. Wote umelala na wao?
Yeah.
Wote umelala na wao?
Yeah.
Umeoa kama bibi ama girlfriend?
Bibi.
Mnakaa nao muda gani?
Miaka 2 anaenda.
Kwa miaka 2 wanaenda. Wanaenda na watoto?
Sana sana na wanga na watoto wawili.
Unaoa wakiwa watoto wawili?
Wakiwa na watoto wawili, akiwa na watoto.
Wote? Wote? Kwani uko na oda? Wewe tafuta msichana na mtoto? Na wanaenda na wako?
Akipata mimba anaenda.
Wote wamepata mimba zako wote? Watoto watano sasa.
Mm.
Na wote umeoa kila mtu akiwa na watoto wawili?
Watoto wawili.
Wote watano?
Wawili, watoto wawili, nao mmoja mmoja. Nimeoa bila mtoto na mmoja ako na mtoto mmoja. So kila mwanamke ako na mtoto wangu akiwa watano.
Yaani wote watano.
Yeah.
Kila mtu alienda na mimba.
Mm.
Sasa huyu kuoa au mabibi, akileta bibi nyumbani, bibi anasema kuna wenye wanamuongelesha usiku wakimwambia atoke, atoke kwa hiyo mboma.
Huyu bibi huyu akioa tu.
Wa kwanza alikuwa ananiambia hivyo. Hata wa kwanza alikunywa damu ya nini ya umbwa. Aliuma umbwa wangu. Aliniambia jirani alimletea maji, akamwambia juu mamako anaomba sana na tunataka kumkamata. Shika maji weke kwa mkono, uende ugonga gonge mlango. Akitogezea umtupie kwa macho, ndio sasa tumuweze tumkamate. Akakuja, nilisikia tu umbwa sikibweka, lakini sikutoka. Kumbe hiyo umbwa wakati ilitogezea alitupia maji, alafu akashika, akauma, akakunywa damu.
Umbwa.
Umbwa apostle. Ai, apostle nishaona.
Huyu msichana ako hai?
Msichana.
Huyu bibi huyu ako hai?
Ako ndio wa kwanza ya umbwa apostle.
Ndio wa kwanza. Akakunywa damu ya umbwa. Umbwa na vile umbwa ni kali.
Oh, alikunywa ukweli.
Ha?
Aliuma masikio.
Aliuma.
Aliuma masikio ya umbwa. Inua mkono sema hii ni mpya. Hii. Sasa huyu bibi ndiye alikuwa wa kwanza na akaenda.
Yeah. Yeah.
Na ndio mimi nasema hivi wapendwa, mniombee tu mimi nifanye hizi kazi. Kama huwezi fanya, mimi niombee tu nifanye hizi kazi.
Amen.
Wahubiri wale mnaonitazama, msitupige vita, msituite wachawi, msituite mashetani. Mtuombee tu, maana nyinyi mmechoka. Wacha sisi tuchape. Tukichoka tutainua watu kama hawa wako na kibara, nao waendelee. Kwa sababu kazi kama hii, mama huyu alipona kimuujiza hapa kwa madhabahu.
Amen.
Na sikujua watoto wake. Uliona mama yako akiwa mgonjwa?
Yeah.
Ha?
Yeah.
Ulimuona huyu mama wakati alikuwa mgonjwa?
Mm.
Ha?
Mm.
Uliona alipona?
Kwa sawa.
Ndio sasa ukaamua kuja kanisa.
Hata kuna wakati mwingine nilikujanga na yeye lakini
Ukatoroka. Unajua mtu akija ni rahisi atoroshwe na pepo. Ukiona mtu anakatalia kule nyuma, ibada ikiendelea unapata ameenda. Si kupenda kwake, ni roho tu inamuingia, we toka enda.